Mwanangu, nimekusikia pale ukiwa unaongelea swala la shule, lakini nilitaka niweze kukaa na wewe, niweze kuongea na wewe. Natumai kwa sasa hasira yako itakuwa imepungua. Umesema kwamba unataka kuweza kupata shule na umezungumza na mfadhili. Sasa mwanangu, shule usije ukakuta unataka kwenda tena hiyo boarding, ukakae huko. Sisi tutakukumbuka sana hapa nyumbani. Nadhani itakuwa ni vizuri ukatafuta shule ya karibu ambayo utakuwa unakwenda na kurudi.
Mama, hebu ondoa wasiwasi kuhusiana na mimi pamoja na Damia. Tayari tumeshakaa tumeongea. Wewe jua tu mamangu ya maisha. Na kuhusiana na shule, nitatafuta shule ya kwenda na kurudi. Siwezi kutafuta shule ya boarding. Najua mamangu hutaki niweze kwenda boarding. Japo mimi nilikuwa natamani sana niweze kukaa boarding ili niweze kusoma. Sijasahau lengo langu mama, mimi kuwa wakili wa familia. Unafikiri nakutania? Ni mpaka niweze kulitimiza mama, ndipo nitakapokuwa na furaha.
Unajua Amira mwanangu, we bado ni mdogo, sio kwamba nakuwa na wasiwasi na sipendezi ukikaa mbali na mimi. Natamani niwe na kuona wakati wote. Unajua wakati mwingine unakuwa na busara. Ni kweli wewe ni mdogo, lakini ndo mwanangu ambaye una busara kuliko mtu mwingine yeyote. Unamwona Mage wakati wote amekaa kivita, na huyu dada yako mkubwa Mia, mimi hata kwa kweli bado sijamwamini, na ni wewe pekee naweza kuongea na wewe. Wewe ndo mtu ambaye tunakaa chini na kuongea.
Mama, nadhani inabidi uache kuwa na wasiwasi. Yawezekana anachokisema dada Mia ni kweli, vitu vyote ni vya kwake. Labda kweli baba mtoto ambaye amempatia ujauzito ndiye ambaye mwenye vitu vyote hivi, na labda kweli hivyo vyote anavyosimulia ni vya kweli. Mama, mimi sidhani kama tunabidi tuwe na wasiwasi, kwa sababu mimi na Mage tumemchunguza sana, lakini hakuna kitu chochote ambacho tumekuta ni cha tofauti. Kila kitu kiko kwa majina yake. Tuamini hivyo mama, na tuna furaha dada yetu angalau amefanikiwa.
Sasa Madina, huyu shemeji atakufungia huku ndani mpaka lini? Na nakwambia alivyokukata para hilo. Yaani amekukata para kama uko jela. Ulishawahi kuwaonaga wale wafungwa? Namna ambavyo wanavyofanana. He, na dada yangu ulikuwa umefanana na babu. Yaani sasa hivi sasa ndo naanza kumuona babu. Yaani sura yake inakuja inakaa kwa karibu kabisa. Yaani dada yangu sijui hata niseme nini. Hehe, vipi huku kwa mume wako mpya? Unafurahia maisha?
Wewe ndo uliyenisababishia matatizo yote haya Kashata, mpaka mimi nimekuja kuolewa na huyu mzee, na mpaka haya matatizo ninayopitia ni kwa sababu yako. Ameninyoa shemeji yako kwa lazima. Umefurahia sasa? Nadhani itakuwa sasa ukafanye sherehe. Alafu unaniuliza nitafunguliwa lini huku ndani, wakati mama yako ndiye ambaye alimwambia kwamba awe ananifungia huku ndani. Anaogopa kwamba mimi nitatoroka, na anafikiri kwamba kwa kunifungia huku ndani ndo atakuwa amemaliza kila kitu. Lengo langu liko pale pale.
Madina dada yangu, ukisema hivyo utasema mimi ndo ambaye nimekupatia huo ujauzito. Wakati ujauzito wewe mwenyewe ulienda kubeba. Mimi nilitaka tu kukusaidia na sikujua kama mama angekufukuza pale nyumbani. Lakini wewe ni dada yangu. Unafikiri kwamba mimi sikujali? Ndio maana nakuja hapa kukuona. Na sipendi hiki kitendo cha shemeji kufunga tu mlango. Kila wakati. Hebu niambie sasa una mpango gani? Si uongee naye akuache huru uweze kutembea tembea, hata wakati mwingine uje nyumbani kule niwe nakupa kasupu.
Nije nyumbani wapi? Pale ambapo mamako anitaki? Yaani unataka mimi nije nigombane na mamako kwa sababu ya supu ya mapupu? Nitakaa hapa hapa mpaka mipango yangu iweze kukamilika. Nimesikia Mia rafiki yangu amefanikiwa huko mjini. Mimi nakaa hapa kijijini natafuta nini? Kama ameita familia yake na mimi ni mmoja kati ya familia yake. Na huyo Marco eti hawezi kutugombanisha mimi na Marco mimi na Mia kwa sababu walikuwa wameshaachana. Na hakuna kitu chochote kibaya nilichokifanya. Marco alinitaka na mimi nikajua kwamba yuko serious, nikatembea naye. Kwa hiyo hakuna kitu chochote kibaya mimi nimekifanya. Nitamweleza Mia ukweli, lakini aweze kunisaidia na mimi.
Mimi nakwambia tena, dada Madina, huko mjini. Huko mjini huko. Sasa wewe utajua huyo Mia yuko wapi? Na je, huko mjini utakako kwenda akakusaidia? Je, akikataa kukusaidia, utarudije hapa? Una pesa? Dada Madina, huko mjini usifikiri ni kama kakijiji kadogo. Yaani ukipotea tu kidogo, yeye magari yatakutafuna.
Hilo niachie mimi. Mimi ndo ambaye nalijua. Kama ameenda Mia ambaye alikuwa zezeta na ameweza kufanikiwa, nitashindwa mimi? Mia alivyokuwa na ubongo ambao umelala na ameweza kufanikiwa mpaka kuja kuichukua familia yake.
Nasikitika tu mimi sitoweza kuja kuwachukua kwa sababu nyinyi mmeniingiza katika matatizo makubwa. Nalala na mtu ambaye anangorota. Baba anapumua vibaya huyu. Sijapata kuona. Sema shida yako na uweze kuondoka kwa sababu sijawahi kukuona hapa nyumbani kwangu. Hii ya leo itakuwa ni kitu cha ajabu. Haya, niambie. Njeri Njeri, mzee, umekuja kufanya nini hapa?
Hivi unajua nilikuwa nakuangalia na nakosa kabisa majibu ya kuweza kusema. Mtu amekuja kibandani kwako kuja kukuonea huruma. Kwa matatizo ambayo uko nayo. Nimekuja angalau nije nikutupie 200 vyangu hapa, angalau viweze kukusaidia huko unakoendaga katika mashtaka kila wakati. Unaniita mimi Njeri Njeri. Mimi nafanana na wewe? Mbona wewe umekauka, umekomaa, yani mwana uko kama mwanaume. Yani hata huyu mwanaume sijui aliwezaje kuoa mwanamke wa design yako.
Mwangalie huyu baba, amekuja kutafuta laana kwangu. Mwanaume ametoka huko alikotoka eti amekuja kunitupia 200 yake. Chuma ulete mkubwa wewe. Unajua uliwahi kukaa na mwanamke wewe? Nimwagilie basi maji niweze kunawiri. Si nimekauka? Unaniona mimi nimesimama hapa ni kama mbao ama ni kuni zile unazookotaka. Unajua wewe wakati mwingine una madharau. Yaani unakuja nyumbani kwangu kwa ajili ya kuja kunitusi. Sema shida yako iliyokuleta hapa kabla sijakumwagia maji nikakutetemesha ukafa na kifaduro.
Mimi nikafa na kifaduro kwa afya niliyokuwa nayo. Wewe umewahi kujaribu uji wa ulezi? Kwa sababu mimi sijui hata hapo mume wako anashikaga vitu gani. Umekauka karasu karasu, mifupa mitupu. Mtu unatembea kama silaha bwana. Hebu nipimie bamia za 200 hapo. Na iko kichwa kimekaa kama ngoribo. Halafu ndo unakuja kunitetemesha mimi. Huyu mzee mwenzangu anavumilia sana. Maanake kila mahali umekaa kama silaha. Vitu havitikisiki. Kiuno kigumu kimekauka kata kata kata.
Sikiliza wewe punguani majicho, hapa sikuuzi bamia. Hizi bamia ni bora ziuzee hapa dukani kuliko nikuuzie. Sasa nenda katafute sehemu ya kununua bamia. Na kama wewe unazitamani sana bamia, nenda kaoteshe nyumbani kwako. Siniletee matusi ya rejareja hapa. Siniletee upuuzi. Mwangalie na nywele zake. Sikio limekaa kama upawa wa kupakulia makande. Ya kuleta ujinga hapa. Niambie bamia za 200. Ila Ndameda na wewe shoga yangu kifua hauna. Sasa kuja kumwambia baba kwamba mimi nimepata mchumba ni nini? Nilitaka nimletee babangu nimpatie mshangao. Sasa umekuja kumwambia kabisa. Dameda jamani, tutakuwa tena tupige story. Nilikuwa nasubiri hapa Sokomoko aweze kuondoka ili niweze kuambia. Sijapendezwa kabisa. Mambo yangu na wewe yanabaki kuwa yangu na wewe. Nilitaka kwanza nimlete huyo mchumba kwako, uje umuone, baadaye tukishakubaliana ndipo nimpeleke kwa Sokomoko, lakini ushaharibu kila kitu. Umemwaga mboga ugali mpaka na mboga zenyewe za majani. Wewe hebu usinichekeshe bwana. Unataka kumleta kwangu kama nani? Tafadhali hapa mimi sitaki watu. Usije ukakuta kweli huko unakoendaga kubebana unabebana na vibaka. Mwishowe hapa mimi wakaja wakaninyonga. Unajua mimi hapa mara nyingi nalala mwenyewe. Tafadhali wampeleke kwa baba yako. Na ndio maana nimemwambia babako mapema kabisa kwamba wewe umepata mchumba. Huna chochote cha kuweza kuficha. Yule ni baba yako, ni rafiki yako na umekuwa ukiishi naye kwa muda mrefu. Sidhani kama itakuwa ngumu wewe kuweza kumpeleka huyo mwanaume kwa babako. Kama ulimpeleka wa kwanza huyu unashindwa nini? Nilijua dadangu kwamba tumetengeneza urafiki, sasa kwamba mimi naweza nikakwambia kitu chochote kuhusiana na mimi. Kumbe mwenzangu sivyo. Yaani unatuchukulia kama wapita njia. Wewe ulivyokuja na matatizo tulikupokea kwa mikono miwili. Umesahau baba alivyokuwa nakusema, lakini mimi nilikuwa nakusaidia. Dameda jamani, mbona unakuwa hivyo? Eh? Mbona unakuwa na hasira hivyo? Unafikiri mapenzi kwenda kombo kwako na kote yataenda kombo? Wewe ulishaolewa ukaonja utamu wa ndoa. Niache na mimi nikaolewe nikajaribu. Kwani shida yako iko wapi? Baba atamuona tu. Na mimi sikatai. Unafikiri nakataa wewe kuweza kuolewa? Na kutakia kila laheri. Tena natamani uweze kupata mtu ambaye atakaye kutunza. Kwa sababu hujawahi kula mema ya nchi. Angalau mimi nimeaonja kidogo. Japo ndo huko mwishoni kumekuja kuwa kama shubiri. Lakini hakuna shida. Mimi ninachotaka huyo utakayempata mpeleke kwa babako. Babako anaweza kukushauri vizuri sana kwa sababu anakujua kuliko mimi. Mimi na wewe ni kweli tuna ukaribu, lakini sikufahamu vizuri kama anavyokufahamu baba yako.
Huyu kaka kuona amekuwa akifanya vitendo vya uhalifu sana hapa nchini, na tumegundua vitu vingi sana kuhusiana na yeye. Pia ameua watu wengi.
Na mmoja ya familia ambayo ameiua ni ya msichana mmoja ambaye bado tunajaribu kuweza kumtafuta na tujampata. Tuliambiwa kwamba huyo msichana aliuza hospitali ambayo hiyo hospitali pia ina jina la Kaka Kuona, ambaye pia ni mmiliki, yani wanamiliki pamoja. Sasa nadhani huyo msichana anaifahamu siri kuhusiana na Kaka Kuona.
Ara, ndio maana yule ndugu yake alipokuja hapa alikataa kabisa kuweza kujihusisha na kaka Kuona, kwa sababu anajua vitendo ambavyo kaka yake ambavyo anaweza kuwa anafanya. Na umejaribu kuchunguza zaidi, hashirikiani na memba wa familia yake hata mmoja, kwa sababu hili jamaa liliwezi kuwa lilikuwa linafanya kazi peke yake, na kumbe mauti alivyomkuta ilikuwa ni salama yake. Huyu jamaa alikuwa hatari sana, lakini hebu fikiria pia alikuwa ni mwanasheria, anafanya kazi za sheria za kuwatetea watu wakati yeye mwenyewe ni mhalifu. Ina maana alikuwa anaijua serikali na kuisoma vizuri.
Kiukweli bado tunafuatilia na tunaendelea na uchunguzi. Huyo mwanadada tunaendelea kumfuatilia na tayari tumesha posti picha zake katika website mbalimbali. Ni lazima aweze kupatikana, kwa sababu huyu Kaka Kuona ni lazima tuweze kujua mzizi wake, ni lazima tuweze kuwakamata na wengine. Yeye amefariki, lakini yawezekana kuna kundi ambalo alikuwa analiongoza bado lipo likatuletea hatari. Hicho ndicho ambacho ninachokitaka. Sasa tutakapoanzia hapo ndipo tutajua wapi pa kuweza kuendelea.
Hii ni hatari sana kwa taifa. Yaani tunatafuta watu ambao ni wauzaji wa madawa ya kulevya, ni wasumbuaji, watu ambao ni wauaji. Tumetafuta kwa miaka mingi, lakini kumbe mtu tulikuwa naye tu hapa tunamuona kama ni mtu ambaye hana dhambi yoyote, lakini kumbe ni mhalifu mkuu, ndio shetani mkuu. Nilikuwa nimevalia tu ngozi ya kondoo. Yaani natamani kama ningeweza kumkamata katika mikono yangu kabla hajafa, na angeweza kufia katika mikono yangu, kwa sababu huu ni upumbavu. Sasa ametupa kazi ya kwanza kuanza kusakanya watu wengine.
Nimekuita kwa sababu Mwalimu Arthur, nataka nikushukuru kwa ile kazi ambayo ulikuwa unaifanya juu yangu, na nataka nisitishe masomo, na ni kwa sababu tayari nimeshaelewa. Sioni sababu ya kuendelea kujifunza kwako. Nadhani unaweza kutafuta mwanafunzi mwingine. Nimekulipa hela yako kama vile ulivyotaka, na kila kitu ambacho ulikuwa umekiandika katika mkataba tayari nilishakupatia. Sasa mimi na wewe nadhani mkataba wetu umeisha. Nimeuvunja mkataba.
Kwani kuna chochote kibaya ambacho mimi nimekifanya mpaka unaamua kusitisha kazi ambayo tulikuwa tunaifanya? Bado hujajua vipodozi vyote. Ni lazima uweze kujua vipodozi vyote, usije ukawabangua watu. Ama ni kwa sababu ya ule mtoto? Ina maana umeamua kumsikiliza ule mtoto na kutokunisikiliza mimi mwalimu wako. Mimi nina faida nyingi sana na kufundisha kuhusiana na biashara. Yule mdogo wako hayajui maisha, anachojua tu ni kutukana watu wazima. Hicho ndo ninachoweza kukisema.
Mwalimu Arthur, wala hata sio kutokana na mdogo wangu, lakini naona majukumu niliyokuwa nayo ni mengi. Kwa sasa niko na familia yangu, nina ujauzito na nina majukumu ya mume wangu. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi zaidi. Nimeamua kuanza kusimamia katika mambo mengine. Hili swala la vipodozi nimeamua kabisa kuweza kusoma kidogo kidogo, nitasoma mtandaoni, lakini angalau linipatia mwanga. Ndio maana nimekuita hapa ili nikushukuru.
Yaani kiukweli mimi nakwambia wewe msichana, utakuja kujutia maamuzi unayoyafanya sasa hivi, utakuja kujutia huko mbeleni. Hebu niambie hapa, wamekuja serikalini wanakuuliza kipodozi hiki ni kipi, hiki ni kipi? Kwanza utajua utaweza kununua vipodozi ambavyo vinawabangua watu hadi ukafungwa. Mimi nilikuwa niko tayari kuweza kukuonyesha vitu vyote hivi, na ndio maana nilikuwa naenda taratibu ili uweze kuelewa somo, lakini kwa sababu umeamua kusikiliza maneno ya watu na kuweza kunisitishia kazi yangu, saa nisema nini? Lakini hiyo nafasi haitakuwepo tena kwa wakati mwingine.
Kwa kweli Julia, kijana wako bado ni mjeuri, lakini najitahidi kuweza kumfundisha hivyo hivyo kidogo kidogo. Sisemi kama ulikosea malezi, lakini nadhani ni utovu wa nidhamu tu wa watoto wa siku hizi, lakini atanyoka. Kwa sasa nimemwacha na mdogo wake, nimewafungia ndani wakiwa wanazungumza. Nimeamua kuja kuongea na wewe hapa, mtu mzima mwenzangu, angalau unaweza kunishauri mambo mawili matatu, lakini naona mwanao ananiumiza kichwa.
Na kwa nini unampatia nafasi ya kuweza kukuumiza kichwa? Kama sikii dongola. Dongola iko kichwa. Chapa hata kidogo. Chukua fimbo, chapa. Walimu shuleni huwa wanachapa ili watoto waweze kusikia. Sasa yule ni mtu mzima asiyesikia. Sitokuja kila wakati eti pale nakuja kumfundisha namna gani ya kuja kumtunza mume wake. Hiyo kazi nilishaifanya, nikamaliza. Hiyo ni kazi yako Bwana Ali.
ili uweze kulea mtoto wako vizuri. Lakini kwa sasa kumbuka ni mjamzito. Labda uwezekana kisirani cha mimba.
Namvumilia kwa sababu amebeba ujauzito wangu. Kwa yale maneno anayoniambia, kwa kweli mimi kama mtu mzima navumilia sana. Na ni kwa sababu sitaki kuweka dosari kabisa kwa mtoto wangu. Natamani amzae mtoto wangu katika afya njema, na ndio maana najitahidi hata kama akininyoshea mdomo kiasi gani, najitahidi kuweza kumpatia chakula. Kwa sababu najua hiki kiburi ambacho alichokuwa nacho sasa hivi ni kutokana pia na huo ujauzito aliobeba.
Mimi nimeshakupatia mke. Nimekupatia mke. Na wewe ni mume wake. Najua huwezi kumuoa. Wewe ni mtu mzima. Utajua namna gani ya kuweza kumkanya na asiweze kukupanda kichwani. Siweze kuruhusu hilo kabisa. Lakini pia inabidi umlinde kwa ajili ya huyo kiumbe wako. Hicho ndo ninachoweza kukuambia. Zaidi ya hapo baba, mimi sina. Kila mtu atabeba msalaba wake. Kila mtu atakufa na dhambi zake. Unajiona mwenyewe maisha umeyapatia kama nini? Eti Melinda, unajiona maisha umeyapatia eh? Umekaa katika gari ambalo alikuwa anaendesha Ana. Unajiona kama vile bosi mkubwa kabisa. Eti unaona umenipita kwa kila kitu. Na nimeambiwa na majirani wa pale kwamba ulienda kuangalia na ile nyumba ambayo nilikuwa nakaa mimi. Ulikuwa unatamani kila kitu ambacho alichokuwa nacho Ana. Jamani, si ungesema tu kama ulivyokuwa umeyapatia wewe Ana. Hivi vitu vyote si wewe mwenyewe ulivifanya ukanyang'anywa? Kwani mimi nina makosa? Mimi sikusema kwamba unyang'anywe. Na mbona umekonda namna hiyo? Unaonekana unapata shida. Ah, ni marijuana. Yatakumaliza. Wachana na marijuana. Wewe ndio ulikuwa unasema sisi tumetoka kijijini. Yaani wewe unaonekana kama mtu wa kale. Wa kale kabisa. Yale mawigi yameenda wapi ya gharama? Umeuza. Umeamua kula mtaji. Kwa hiyo unafikiri kwa sababu wewe umechukua kila kitu cha kwangu, unaweza kuniongelesha vile ambavyo unavyotaka. Unafikiri bila mimi wewe ungekuwepo katika hiyo nafasi uliyokuwepo? Eh? Eti wewe. Yaani katika maisha yangu hakuna mtu ninayemchukia kama wewe. Hakuna mtu ambaye ninamwombea mabaya kama wewe. Nikwambie tu ukweli. Umechukua kila kitu katika maisha yangu. Nataka ufe kifo cha uchungu. Upate shida, uteseke mpaka ukome. Unaniita marijuana. Adelaida atakuwa amewasimulia eh? Sasa na bado nasubiria hiyo siku utakapoathirika. Najua kinachoongea ni njaa uliyokuwa nayo na shida na dhiki zilizokuandama. Kutoka katika mjengo wote ule mpaka kwenda kukaa katika chumba kimoja cha kusaidiwa sio kitu kidogo. Ana, mimi sio mtoto mdogo wa kunitisha tena. Hicho kifo utakufa wewe usipoacha hayo marijuana unayovuta. Sitokufa mimi, nitaishi kwa sababu Mwenyezi Mungu ameniahidi na ana miadi na mimi. Sasa wewe sijui mwenzangu.
Una uhakika kweli bosi atakuwa hajatuacha? Kwa sababu tumekaa ofisini muda mrefu. Kweli atakuwa parking tu bado anatusubiri.
Wewe unafikiri Melinda na roho mbaya? Unafikiri Melinda ni Ana rafiki yako? Hapana. Melinda ni mtu mwenye upendo, anajali kila mtu. Atakuwa hajaondoka, bado atakuwepo hapo kwa sababu alinipigia simu nikamwambia namalizia kazi, akaniambia atanisubiri. Wewe alafu badala ya kuongea vitu vya maana unakuja kuongea vitu vya Ana kwa Melinda. Unajua kabisa Melinda mpendi Ana na Ana mpendi Melinda. Unakuja kuleta story zao. Wewe kama umeshamsaidia mtu, si ubebe mzigo wako mpaka na sisi tuweze kuingia katika mizigo uliyoibeba.
Nilikuwa najaribu tu. Si unajua hali ambayo Ana yuko nayo. Wewe mwenyewe ungemuona ungemuonea huruma. Kiukweli mimi mwenyewe ananitisha. Mtu anavuta masigara ya jamani, utasema gari moshi ili hapa. Narudi nyumbani kwangu mimi mwenyewe sina hata furaha. Chumba chenyewe kimoja. Yaani kina moshi utasema, hapa ni wapi? Mimi hadi nashindwa kuelewa. Yaani Ana stress zitamuua. Na kumbe hata maisha yake sio ya kitajiri kama alivyokuwa amezoea kusimulia. Ni umaskini tu kama sisi hapa.
Yale mawigi ndio aliyokuwa anakuambia kwamba yule ni tajiri. Eh? Yale mawigi ndio alikuwa anakutetemesha ama ni nini? Ni vile viatu virefu vimoka, vingwinjo ngwinjo. Ndugu yangu, mjini watu wana siri zao. Sasa mimi nashangaa mtu ambaye anaishi na familia tajiri, familia yake ni tajiri, anakaje katika chumba kimoja na wewe? Kile chumba chako kilivyokuwa kidogo. Jamani, haya ni maajabu. Sio kwamba nakidharau, lakini kwa status ya Ana aliyokuwa nayo, asingekubali kabisa kuweza kukaa pale.
Kiukweli hata mimi mwanzoni ungeniambia kwamba Ana angeweza kukaa na mimi, ningekataa. Asingeweza kwa sababu angejidai kama hakuna nafasi. Lakini sasa hivi naona nafasi anaiona ni kubwa tu. Mimi nadhani jamani, hebu tumsamehe. Sameheni katika nyoyo zenu. Ongea na Melinda, ana uwezo wa kuweza kumsaidia. Labda atatoka katika hayo marijuana.
Sasa tumekula ugali vizuri. Samani bamia zikupatikana kwa sababu yule mwanamke ni mjeuri. Nimeona namna ambavyo sura yako ulivyoikunja. Ile pesa nimeamua tu kununulia vitu vingine, kwa sababu huyo mwanamke alininyima kabisa bamia, na mimi nikasema kama bamia hataki, ni bora nilikuwa na shida kidogo ya mafuta, nikaweza kununua mafuta, kwa sababu nikiwa natoka katika mitoko yangu nashindwa mjomba wako hata kuweza kujipaka mafuta. Hilo litakuwa lija kukasirisha mwanangu.
Nililijua mjomba kwamba hakuna bamia utakazokuja nazo. Nilijua kabisa ile pesa utaenda kutumia, kwa sababu nilikuwa nimeshaliona hilo. Unaona kwamba ulivyokuja mimi nimekuuliza? Sijakuuliza kitu chochote mjomba, kwa sababu nakujua wewe ni mchokozi. Na sidhani kama hata hizo bamia zenyewe ulienda kununua. Sitaki kuliongelea hilo. Mjomba, chakula umeshakula, umeshiba vizuri kabisa, na maji ukanywa. Hatuna haja ya kukaa hapa na kuongelea bamia, maanake utakuja kukasirika bure.
Usininyanyasa kwa ajili ya hiko kipesa kidogo. Mimi nataka tukae hapa tuongelee hili swala la mdogo wako kupata mchumba. Njeri njeri mwingine. Wewe unakaa unafurahia kabisa mdogo wako amepata mchumba, badala ukae umweze kumshauri vizuri kwamba huyo mwanaume sio mwanaume. Mwanaume gani unampata siku moja eti unasema umepata mchumba? Sisi tulikuwa tunafuatilia hata kwa miezi mitatu, miezi miwili tunafuatilia mwanamke. Yeye siku chache tu ameshapata mchumba.
Kumepambazuka tena jamani, naona madakuni nimekuwa ni mimi. Ha? Baba, ina maana uamini kama mimi naweza kupata mchumba kwa siku chache? Kwa sababu uling'atwa na nyoka mara ya kwanza unafikiri kwamba atakurejea tena kwa mara ya pili? Baba, mimi nakwambia na nina uhakika kabisa, huyo mwanaume ananipenda, atanipenda, atanijali na atanitunza pia. Hebu nipatie nafasi mimi na huyo wa kwangu. Nadhani tutafika mbali baba. Kwani shida iko wapi?